Jinsi ya kuvunja viti vya enzi vya giza na kurejesha mamlaka yako. Jinsi ya kuvunja viti vya enzi vya giza na kurejeza mamlaka yako. Somo andika jinsi ya kuvunja viti vya enzi vya giza na kurejeza mamlaka yako. Tunapozungumzia viti vya enzi, yani nini maana ya neno viti vya enzi au kiti cha enzi? Unaweza kuandika kama una daftari na kalamu. Maana yake neno enzi maana yake ni utawala au mamlaka kuu. Neno enzi maana yake ni utawala au mamlaka kuu ambayo inatawala maeneo fulani au mazingira fulani. Tunaposema enzi, neno enzi au viti vya enzi maana yake ni utawala au mamlaka kuu inayotawala katika maeneo fulani. Yaani kiti cha enzi maana yake ni kiti au nafasi. Tunapozungumzia kiti tunazungumzia nafasi ambayo iko kwenye hali ya juu au level ya juu au ngazi ya juu. Maana yake ni kiti ambacho anakalia mtawala ambaye anatawala eneo fulani au mahali fulani kwa makusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema kiti cha enzi, maana yake yupo anayekikalia hicho kiti na ambaye anaoperate juu ya hicho kiti. Maana yake ni ufalme au ni kiti au mamlaka ambayo iko juu, ambayo juu ya hicho kiti yupo mfalme au kiongozi au mtawala anayeoperate akiwa amekalia hicho kiti. Na kama unavyojua, kiti chenyewe bila mtu anayeoperate juu ya kile kiti, kiti hakina nguvu au hakina nafasi. Mfano, kiti mtu anapokikalia, anapokalia kile kiti, ndipo yule mtu anaweza kutumia mamlaka ya kile kiti kuoperate. Maana yake tunapoona mambo fulani labda yameamuriwa katika taifa letu la Tanzania, tunagundua kwamba tunasema aliyeamua labda ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kinachomlinda ni kile kiti ama ile nafasi. Maana yake kiti na mtu vina uhusiano mkubwa sana. Maana yake kiti bila mtu hakiwezi kuamua, lakini mtu bila kiti hawezi kuamua. Maana yake tunaweza kusema labda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kila kiti hawezi kuzungumza kitu na taifa likamsikiliza. Ina maana anasikilizwa kwa sababu ya nafasi ya kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiti, tunapozungumzia enzi, maana yake kuna kiti, kuna nafasi ambayo juu ya hiyo nafasi yupo mtu ama ipo roho inayo operate au inayotawala na hatimaye inafanya mambo fulani au maamuzi fulani ambayo baadaye tunayaona yakidhihirika katika mambo macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia kiti cha enzi, maana yake tunazungumzia mamlaka husika au mamlaka iliyo juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo natamani tutafakari kwa habari ya kiti cha enzi. Tunaposema kiti cha enzi, kila familia, kila ukoo, kila eneo na kila taifa huwa lina mtu ambaye amekalia kiti cha enzi. Tukianzia ngazi ya taifa, tukija kwenye taifa letu la Tanzania, mtu aliyekalia kiti cha enzi tunaweza kusema ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Yule amekalia kiti cha enzi, manake pale yuko kwenye mamlaka ya utawala wa hali ya juu sana. Lakini pia tukiangalia nchi mbalimbali, tukiangalia mfano taifa la Burundi, tunaona kuna rais ambaye yule ni amekalia kiti cha enzi, na anapokalia kiti cha enzi ndipo anaweza kufanya maamuzi ya namna yoyote juu ya taifa lile la Burundi, kama ilivyo kwenye taifa letu la Tanzania. Lakini pia ukienda katika nchi labda za mbali, labda Marekani au Uingereza au Australia au Canada au nchi zingine mbalimbali, kila Falme na kila taifa lazima una kiongozi mkuu na una kiti cha enzi, na kila kiti cha enzi pamoja na mtawala aliyekikalia ndio wanaopareti juu ya lile taifa, na hatimaye yote yanayoendelea ndani ya taifa anayeyafungua na kuyafungulia ni yule aliyekalia kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tukija katika ngazi za familia zetu au mitaa yetu au koo zetu, bila kujua tuna viti vya enzi. Yaani wapo watu ambao kwenye familia wamesimama kama kiti cha enzi. Yamkini anaweza akawa ni baba, yamkini anaweza akawa ni mama, yamkini anaweza akawa ni mtoto. Lakini sababu ya viti vya enzi kuwepo leo kwenye familia zetu, walikuwepo wazazi wetu wa zamani ambao ni mababu zetu na mabibi zetu, na hawa watu hawakuabudu Mungu aliye hai, waliabudu miungu isiyo na uhakika nayo, manake miungu ambayo ni mifu, sio hai. Na katika ule utawala walioabudu wao, kulikuwepo na kiongozi aliyeteuliwa na akakalia kiti cha enzi cha ukoo au cha familia, na hatimaye familia yoyote ilikuwa ikiwa na jambo, alikuwepo mtu aliyeteuliwa na kutengwa na familia kama kiongozi, na huyo mtu alikuwa anakalia kiti cha enzi. Na wakati mwingine yamkini hakukiona hicho kiti, lakini watu wa zamani walikuwa na tabia ya kuketishana kabisa kwenye kiti ambacho mtu huyo alikuwa akisimikwa na kuambiwa kwamba wewe ndiye mtawala wa ukoo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka nikiwa mganga wa kienyeji kabla sijaokoka, wakati ninasimikwa kuwa mganga wa kienyeji, nilikalishwa kwenye kiti kama mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasimikwa nilipewa kiti, yani nilipewa vitendea kazi, lakini pia nikapewa na kiti. Maana yake mimi nilikuwa kiti cha enzi cha nani? Nilikuwepo kumwakilisha shetani duniani. Maana yake mimi nilikuwa kiti chake cha enzi. Na ninatambua kabisa hapa tulipo watu wengi sana, asilimia kubwa mlioko hapa mmeshawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Na kule kwa waganga wa kienyeji huwa kuna misemo ambayo mganga wa kienyeji anapenda kuisema, hususan pale anapopandisha majini yake. Huwa majini anapenda kusema kwamba huyu kiti yetu. Mmewahi kusikia kauli hiyo? Kiti yetu. Maana yake yule mganga wa kienyeji ni kiti anawakilisha ufalme wa giza. Maana yake ndani yake yumo shetani mzima mzima amekaa pale na anaoperate katika dunia hii, kwa sababu shetani ni roho na Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye familia zetu tumejikuta tunaishi na watu ambao wao wenyewe ni viti vya enzi pasipo wao kujua. Pasipo wao kujua, ama wakati mwingine wengine wanajua. Manake huwezi kuniambia mganga wa kienyeji kwamba hafahamu kama yeye ni kiti cha enzi cha shetani. Lakini wapo watu ambao hawatambui kwamba wao ni viti vya enzi katikati ya maisha yao. Maana yake ufalme wa giza umemfanya yeye kuwa kama kiti. Maana yake shetani anaketi ndani yake na kuoperate na kutenda mambo yanayotendeka katika mambo ya mwili na damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninapozungumzia kiti cha enzi, angalia siku ya leo na utafakari sana hicho kiti kwenye ufalme wenu ama kwenye ukoo wenu unakihisi kiko wapi? Kwa sababu kuna madhara makubwa sana yanayotupata Wakristo, hususa tuliookoka na tumepata nuru ya kutambua ya kwamba vipo viti vya enzi ambavyo vinatawala kwenye maisha yetu. Lakini pia watu tuliookoka tunateswa sana na hizo nguvu za viti vya enzi kwenye koo zetu na kwenye familia zetu. Kuna familia zingine walienda kuabudu kwenye mawe, na ndio maana hata leo kwa familia ambazo bado hazijaokoka unaweza kukuta kuna sehemu fulani wameweka kajiwe. Mimi nimewahi kushuhudia vitu kama hivyo. Yaani kuna sehemu wanatambikia, halafu wanachukua na mawe ya mitoni wanaweka sehemu, wanatenga eneo la pembeni. Manake pale ile ni madhabahu na kuna kiti cha enzi. Manake kiti cha enzi ni lile jiwe ambalo limesimama kuwakilisha kiti cha yule mfalme ambaye anatawala kwenye ukoo wao. Lakini wengine walipanda miti na ile miti imekuwa ni Wa giza kutawala na kuoperate kwenye zile koo na zile familia. Kuna miti ambayo iko kwenye familia zetu. Ashukuriwe Mungu kwa asilimia kubwa sana sasa hivi miti hiyo haipo. Miti hiyo ilikuwa inaitwa miti ya mirumba, kwa Kiha wanaita imivumu, lakini pia na miti mingine ilikuwa inaitwa miti ya milinzi. Sasa Kiswahili sijui, walikuwa wanaita mlinzi. Ni mti fulani ambao una miba miba na unaotaga maporini, na wakiumkata porini wakiuleta nyumbani, wakiupanda huwa una tabia ya kuota. Sasa vile vinaitwa ni maashera ambayo yapo kwenye familia zetu, lakini ashukuriwe Mungu ile miti haipo kwa sababu watu wengi wameokoka. Lakini miti mingine ile haipo kwa sababu haikumwagiliziwa ikakua vizuri na kustawi. Lakini miti ile ukitafuta katika ulimwengu wa roho utaipata, kwa sababu inaishi katika roho japo katika mwili haipo. Na kwa sababu tu haionekani, imekuwa ikisumbua watu na bila kujua, watu bila kujua kwamba wanasumbuliwa na nini. Na ni heri sana kwa wale ambao ile miti ambayo ipo inaonesha kama alama kuliko wale ambao ilipotea.